Sisi tunapoenda kwenye starehe zetu tunakuwa tuwage wale mamanzi kwa sababu ya usumbufu. Unamchukua mzee wako unampeka baa, unamlia bia, ung'ang'anize za kakesha mpaka asubuhi, ushachoka, turudi nyumbani, hawatakao wenyewe watatoka kama kampani, tunaenda kula bia, kula bia. Sasa hatuagi, tunatoka finya msisi wengine hapo kazini.
Hamuagi, mnawakimbia. Ah,
Sasa mwanamume mwerevu kasi, hata kama umekosea gea akushike mkono. Mke wangu twende nyumbani kwani hujaniaga. Lakini unaomba unatafuta sifa kwenye mabaa kukupiga.
wanakupiga.
Pale pale gea. Sasa hiyo tumekaa kama hivi round.
Ah, eh.
Tunakula bia tukashangaa yule mwenzetu, yani kikichwa kipiga kwenye ile meza. Kuangalia hivi bonge la gumi ile baba kamkandika la shingo.
Kampiga mkewe kwa nyuma nyuma, kaja kwa nyuma
Mibi. Hivyo mka hivi mnaangalia na ushangae mwenzio shingo limepiga kwenye meza, ile miglasi yote vunjike, sie tena mbio tumesimama hivi. Jamani, kumwangalia hivi mama tunamjua.
shemeji yenu.
Ndio baba fulani.
Mm.
Lakini tukaona kwa sababu hajatenda wema pale kaja kishari.
Mm.
Sisi pale kidogo baunsa mwanao kama wanavyojua baunsa wa huku wale wamepanda. Ghafla baunsa shakuja paka pale.
Eh.
Vipi hapa? Tukamwambia sisi hatumjui. Katoka alikotoka mpiga teke la shingo huyu mwenzie na amezaa naye watoto watano hapo ndo mdanganyifu. Mnasema kwa kina mama, tukasema hatumjui.
Haki ya Mungu.
Yule baba mimi hamnijui. Tukamwambia hatukujui baba, umetokea wapi?
Ehe.
Unampiga mzee teke la shingo kweli? Kwani bai na vichaa?
Mm.
Unamaliza maneno pale. Anamuuliza mkewe. Eti mke wangu unijui? Awe nikujua mkono wapi? Wewe unanijua mimi, ungenijua ungenipiga. Mama sekunde si nyingi ile baba anaambia, wewe baba, kwa hiyo unadanganya.
Eh.
Jamani mimi mke wangu huyu, mke wake wapi? Cheti cha ndoa kwa wapi? Basi kabla hajajibu anafuata kwa nyuma nyuma anabanua mikono kwa hivi.
Na bausa.
Basi ile mifungo hapo tunatapatika ta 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 ta, bala kitumbo kinabanwa hapo kwa nje hapa hivi. Shemeji amnija tukujui wewe kwenda. Tunafanya vile kunusuru wai wetu. Bila hivyo angekutwanga.
Bila hivyo angesema mume wangu huyu angemgeacha bouncer.
Ndio mama shule mashule kofi hajajibu we.
Anatolewa mbio.
Sasa ukishapigwa vile vipigo wanakuvizia njiani.
Eh. Wakati unarudi nyumbani.
Hii si ndio baya ndio kutafuta simu hapa anakaa kila ukimchungulia nje yupo narudi ndani.
Mm.
Yule bouncer mama sema mwenyewe mbona unaogopa kuondoka?
Eh.
Aende tu huwezi kujua hasira zomshika kunipiga mie. Atangulie gea kia kuchungulia yupo, kia kuchungulia yupo.
Yupo
Yaani huku mpaka wakwe zetu wanaingilia ugomvi.
wakwe.
Ndio juzi kuna mama kapigwa hapo baa.
Eh.
Hivyo hivyo nakaja kumfuata mke kakongotwa. Kaenda kumpigia mamake mzazi na babake mzazi kuja baa kutoa ushahidi.
Yaani vipi?
Yale bwana akamfuata mkewe.
Eh.
Neno lolo simjui. Yaani pale sio kutukuta baa neno sikujui.
Ili apigwe na bouncer.
Kwa kapiga la dochi dundu hili. Anasema nenda kumwambia mama yangu mzazi na babangu mzazi. Waje hapa kutoa ushahidi. Mama nenda sikujui wewe. Nenda zile picha za harusi ngamba zile picha za harusi hapa mahakamani.
Eh.
Sekunde si nyingi kaja bibi na babu wameingia ndani.
Mamake na babake.
Amuta bwana mpiga huyu. Ameoana we kinywa namna chini mama mkwe.
Eh.
Kama amenionda nipige baa.
Eh.
Unajibaza chini chini.
Eh.
Wewe kuweza kupigwa kundu kama hili.
Eh.
Nakwambia mpe talaka yake huyu atakuua.
Eh.
Anakukana mbele za watu kabisa wewe hujaja kuoa.
Mume mamake huyo.
Mume atoa hadi picha.
Mimi mke wangu huyu nimezaa.
Angalia bouncer, wewe mama una roho ngumu. Picha kabisa mmekaa kwenye sofa wawili nyie ndugu kabisa sema somo. Ah, kando anipige babu.
Ndo atumize.
Ah, wewe kichwa kama hicho mzee anajua kama anagonjwa kitoto.
Eh.
Kunipiga bichwa la kichwa. Kwa hiyo kuna kwa kama na mtihani.
Mm.
Lakini bora ujitetee hivyo gea.
Lakini kweli bora ujitetee.
Maana mwanaume anakuja hajiulizi.
Mm.
Ah, na mtu anapata ugonjwa kudondoka anapiga kichwa na mwingine ugonjwa ule unapoteaga unakurudi. Wewe unapiga mzee gumi la kichwa, eh?
Ndio. Ukimuumiza je?
Eti kwa nini hujaaga? Hujaaga vipi? Na wewe una kazi zako uagagi. Kwa hiyo ndo tunavyofanya, yaani huko ndo tunavyofanya gea.
Yeye anakuaga bwana.
Unaambia shoga wangu twende baa, lakini mume sijamuaga. Neno moja hapa sikujui.
Mm.
Uko tayari? Niko tayari. Ndio mnapokwenda baa, unajua tunakuja kama loga loga refu. Anakuja wangu wangu wewe ushanyanyuka wote mshanyanyuka. Bouncer.
Mhm.
Bouncer vipi? Sogea karibu hapa uchukue bia moja, unampa bouncer bia moja.
Mnakaa naye karibu.
Naambia unaona bana anakuja le. Mwenzako mtoto wa mjomba wangu akitaka sio nzuri.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo akija mdakeni wataja tafuta balaa.
Atakuja kuleta balaa.
Kwa hiyo baba si anashangaa akitoka kule, yani kabla hajatia mguu kashabebwa juu juu. Mama naye anambia nenda. Akija sio nzuri huyo. Mke wangu, mke wako mimi. Wewe ndugu yako za mkeo. Basi anachukua mkika kwenye mikokoto chali vumbi.
Anatupwa huko.
Kuna mtu paka akalia mwenyewe mwanamke. Yaani kamkana mumewe sasa simjui mwanamume kapigwa kiteke cha kalio sekunde box yote imechanika anakwenda anazalilika.
Mwanamke kalia.
Yule mwanamke baadaye tunakuja bia naona kaangusha kilio.
Eh.
Nimemsaliti mume wangu. Kaumia jamani mume wangu kaumia. Na usirudi nyumbani uende kwa mjumbe.
Na kweli atakuwa mjumbe lazima akukung'uta.
Ame wa kwangu naona sio ajifunza mazoezi ya kukimbia.
Kwa nini?
Huyo mimi sasa kanikuta getini ndo anakuja kunipiga.
Mhm.
Mimi kumuona kabisa boda boda. Boda boda. Anakuja kama vile twiga, mimi nikapanda ta.
Kwenye bodaboda.
Namuona yule boda boda. Hapo ndo boxer zinaingia. Kimwangalia wangu huyu anafanya hivi kona anakwepa.
Anataka kushika.
Yule boda boda akasema mama mbona kama anamaliza gia zote. Huyu baba yuko nyuma yangu, mimi naye nafanya hivi kiguu na bali, yani jamani nyie tungekutana gari ingekufa.
Kwa hiyo katoka spidi.
Eti baba yule mimi mpaka leo nimeachana naye, lakini nasema jamani anamuota miguuni. Au yani yule boda boda kila akivuta mafuta mtu huyu, kila akivuta mafuta mtu huyu. Anambia mama hapa ndo mwisho wangu. Sasa nachogopa za kupasua kichogo sababu anavuta kwa nyuma huyo. Mimi naambia baba vuta mpaka dakika ya mwisho. Umeenda naye akaona hapa nikinyosha moja kwa moja nitakosa. Akala chochoro.
We.
Chochoro ngamba mwenye pikipiki kunja, mama anakunja huyu mama we. Baba anambia mamangu langu leo nipe kabisa hela yangu. Mama natoaje hela yako? Yaani ningeeza hivi mtu anamwanga huyu.
Eh.
Yaani ananitia makucha mgongoni namna hii. Sasa nawaza nafikaje hapa nyumbani kuzama ndani.
Alikimbia. Huyo alikimbia huyo.
Kujisema mwenyewe kama nilivyotoka pale miguu tena kamoto nimelala siku mbili. Tuachane ngambia pote ile pote. Mpaka leo ile kaka anambia wewe mama yule mume wako anacheza na nini mbio za kukimbia. Ngamba mimi sijui toka tuanze mahusiano yangu ndio mara kwanza kumuona na mbio zile.
Sasa mliachana.
Kumuona na mbio zile.
Mliachana.
Niachana wewe. Mwana huyo mwanaume wa kuishi naye. Mwanaume anashinda na boda boda tena boxer.
Mwanamume anakimbia hivi. We.
He, kaja hapa nakwambia mimi nimeruka nilivyomwona sasa yaani anatokea kwenye msimu ule sisi ndo tunafika pale. Kwa mimi nikaruka pale kama yake naye kafika
We.
yule kaka baada ya kumpa 2000 mpa 5000.
We. We dereva bodaboda.
Yule dereva kusema mwenye shida.
Mm.
Na wanaangalia usoni vocha pikipiki na mimi mbio kamtoka kamkimbilia paka kwenye kijiwe afu karudi tena.
Kamkimbiza bodaboda. Kwa nini sasa?
Naona uchungu boda boda. Kesho asubuhi kaja kuniambia mama yule sio mume.
Kwa mkaachana kabisa.
Hapo tena tukagombana hapo akatukana mitusi mwenyewe mimi nikasema yaani mimi kila anapoongea na manga miguu yake voja vumbi na zile mbio. Yaani nawaza au alivaliwa na jini.
Sio kwa mbio zile.
Yaani anaongea mimi na manga hivi kuna kidirisha yuko nje mimi niko ndani.
Umejifungia.
Baadaye nikamwambia baba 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 na kweli wewe boxer na boxer amepitiliza.
Eh. Tuachane tu.
Yaani yule alikuwa anafanya hivi, yaani kama ndio angepata labda wigi au ningevaa angeniua.
Eh. Au gauni angekushika.
Kwa sababu alikuwa anaishia hivi, anaishia hivi.
Mm. Ungeanguka eh.
Mimi naambia kanyaga mafuta, kanyaga mafuta, kanyaga mafuta. Yeye anafanya hivi tu akaona uniwezi. Sasa lile chochoro alokula kuja kukutana tena uso kwa uso pale ndio mwenye. Yaani pale mwenye pikipiki alisema tena basi.
Wewe tumeisha.
Huyu kama twiga, si chui, mkimbiaji sijui.
Mwanariadha.